Hapa Tanzania. Moja ilifanyika Kibaha mwaka jana Novemba, lakini nyingine ndiyo hii sasa inafanyika hapa, zingine zilifanyikia China.
You are welcome for tea break, please.
Mashirikiano haya
It's just outside.
malengo yake ni kuendeleza ili eneo la ufundi na ufundi stadi.
You are welcome for tea break.
Mtakuwa mnafahamu kwamba wenzetu wa China wako mbali sana kwenye eneo la ufundi na ufundi stadi, na ndio maana tunapata bidhaa nyingi sana kutoka China, ni kwa sababu hiyo. Nyingine inatengenezwa kwenye viwanda vidogo vidogo sana. Kwa hiyo tulitafuta huu ushirikiano ili tuweze kuona namna ambavyo tunaweza tukapata uzoefu kutoka kwao, uzoefu ambao utatusaidia sisi kwenye wakati huu tukiendelea na hiyo elimu ya ufundi na ufundi stadi. Kwa hiyo hili kama nilivyosema lilishaanza na wapo staff wa NACTVET ambao wameshaenda China kwenda kuendelea kujifunza zaidi, na Wachina pia nao huwa wanaleta staff wao wakati mwingine kujadiliana na sisi katika kukuza ufundi na ufundi stadi. Na katika ushirikiano huo kuna makubaliano sasa ya vyuo kwa vyuo, kwa sababu hapa tukiongelea tunaongelea ngazi ya juu ya kitaifa, tukiongelea baraza NACTVET ni la kitaifa. Sasa kuna vyuo kwa vyuo. Leo tumeshuhudia kuna makubaliano ya vyuo viwili tofauti vimeingia makubaliano ya kushirikiana na vyuo vingine vya China. Sasa katika mashirikiano haya wanaongelea juu ya namna ya kubadilishana walimu, namna ya kubadilishana wakati mwingine wanafunzi wanaenda kwa short courses au kozi fupi fupi, lakini pia hata kubadilishana teknolojia, lakini pia hata katika kufanya utafiti. Kwa hiyo haya ndio mashirikiano ambayo yameingiwa. Ni mashirikiano ya kawaida kati ya vyuo na vyuo, huwa ni vitu vya kawaida, lakini huwa inatusaidia sana sisi kwa sababu sisi teknolojia yetu bado iko chini. Kwa hiyo sisi huwa tunafaidika zaidi hata kuliko wao wenzetu, lakini wao wanafaidika kwa sababu huku kwetu sisi tuna rasilimali nyingi sana ambazo hazijafanyiwa kazi. Kwa hiyo wakija wanatusaidia kuona inaita opportunity, hizo fursa za namna ya kufanya utafiti labda kwenye eneo fulani au kuleta teknolojia ambayo itaweza kuboresha kwenye eneo fulani na vitu kama hivyo. Sasa sisi kwa sababu tuko kwenye eneo la mafunzo, basi sisi tunajitahidi zaidi ni katika kuwakuza walimu wetu au tunawaita instructors, walimu wakufunzi wapate ile teknolojia ya juu ya kisasa kuendeleza vyuo. Kwa hiyo hicho ndio kinachoendelea. Kwa hiyo kutakuwa na hii semina na kuna maazimio ambayo yatafikiwa. Wakishamaliza, wakitoa maazimio yao wataleta serikalini, Wizara ya Elimu tutachakata tuone kile ambacho kinatekelezeka, sisi tutajitahidi kutekeleza. Kile ambacho hakitekelezeki kwa wakati huu tutakisogeza mbele. Kwa hiyo hicho ndio kinachoendelea. Asante. Kauli yangu ni kwamba kwanza tumepitia sera ya elimu na mafunzo ile ya 2014, tumekuja na toleo la mwaka 2023, na msingi mkubwa kwenye sera ni ujuzi. Hilo ndio swala kubwa. Na kwenye mabadiliko haya tumebadilisha mpaka hata mitaala. Na saa hivi kama mtakuwa mnakumbuka, tutakuwa tuna mkondo wa amali kuanzia kidato cha kwanza. Sasa vyuo vyetu hivi ndio ambavyo vitatutengenezea walimu wa hizi amali, ndio vitakavyoendelea pia kujenga huo ujuzi kwa vijana wetu kwenye hivyo vyuo. Na nilisema wakati naongea nikasema tuna vyuo 64 vya wilaya vya VETA tunajenga sasa hivi kwa pamoja, yani vinaendelea, na kimoja cha mkoa. Lakini sikulisema pale, lakini tuna shule za ufundi 100 zimesemwa kwenye bajeti, 100 zitajengwa kuanzia hii Julai zinajengwa. Sasa wote hao watahitaji walimu, watahitaji vifaa, watahitaji ujuzi wa kufundisha. Sisi tunafundisha. Kwa hiyo watumie sasa hii fursa ya mashirikiano haya na China, kwa sababu wenzetu wako mbali, ili wajifunze zaidi, wapate ujuzi wa kisasa, na huo ujuzi utakao upata sasa waulete kwenye vyuo na shule zetu, ili wanafunzi waweze kufaidi na itusaidie kama nchi.
Kwa upande wangu mimi binafsi, hii semina ni muhimu sana kwa Watanzania kwa sababu tunajifunza mengi ambayo wenzetu kutoka China wanafanya, Hasa kwenye swala zima la mafunzo na ufundi kwa wananchi wao. Na sisi wote tunaelewa kwamba tuna tatizo kubwa la ajira kwa vijana, na ajira haiwezi kupatikana.
Ni katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Tuko hapa Johari Rotana tukiwa na wenzetu kutoka China. Kumekuwa na utaratibu wetu ambao NACTVET kwa kushirikiana na taasisi kutoka China tunaviunganisha vyuo vyetu vya Tanzania vinavyotoa mafunzo ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi na vyuo vya China hasa kwenye nyanja mbalimbali. Tumeanza na muunganiko, ushirikiano ambapo vyuo vya kule vinakuja huku vinachagua vyuo vinavyotaka kupatina navyo kwenye areas mbalimbali. Kwa mfano umeona hata hiyo umeona understanding iliyokuwa signed na tumeshafanya mwaka jana na mwaka huu tumefanya, na ni maelekezo ya serikali kwamba tuwe tufanya kila mwaka na kila mwaka tunapata hata vyuo vipya. Kwa hiyo tunashirikiana na wenzetu kwenye nyanja mbalimbali, kubadilishana walimu wanaweza kutoka China wakaja kwenye vyuo vyetu, kubadilishana wanafunzi wanatoka kwenye vyuo vyetu wanaenda China, wanatoka China wanakuja huku tusaidia kupata vitu vya kufundishia, miundombinu ya teaching and learning. Kwa hiyo ushirikiano huu unasaidia kuvikuza vyuo vyetu kwa sababu wenzetu wa China wameshakwenda mbele sana kwenye mambo ya ukuzaji wa ujuzi. Kwa hiyo ni nia ya serikali kwamba mashirikiano hayo yaendelee ili kuvisaidia vyuo vyetu kupata uzoefu, kusaidia vyuo vyetu kukua na ujuzi tunaozalisha kwenye nchi yetu sasa uweze kuwa na sura ya kimataifa. Sasa hivi tufikie mahali tunaweza hata tukapeleka wataalamu kutoka kwenye vyuo vyetu wanao graduate kwenye vyuo vyetu kwenda kufanya kazi kwenye nchi nyingine, na wanaotoka kwingine wanaweza kuja huko kushirikiana na vyuo vyetu kusaidia serikali yetu. Watanzania watarajie mambo mengi. Teknolojia, umesikia hata kwenye huyu mkuu wao aliyekuja hapa akiongelea mambo ya artificial intelligence, tunaita kibandia sijui kwa Kiswahili, na tunatarajia kwamba kwa sababu wenzetu washasonga mbele sana kwenye mambo ya teknolojia, vyuo vyetu vitafaidi sana, na tuna mpango nao wa kujenga inaitwa resource center, ambayo sasa vitu vyote vya teknolojia vitakuwa vinakaa hapo. Kama mlikuwa Tanga juzi kwenye maonesho na kwenye mambo ya C competition, tunataka kuwa na center ambayo hizo vitu vitakuwa vinafanyikia. Vyuo vinapeleka wanafunzi wanajifunza kule, Watanzania wengine wanataka kupata ubunifu na kubuni vitu mbalimbali na ujuzi mbalimbali waweze kuwa wanafanyia pale, ili sasa tuwajengee vijana wetu ujuzi utakaowasaidia kwenye dunia ya kazi.